Asante kwa ajili ya mpako wa mafuta Baba uliyemwandaa kwa ajili ya kusimama katikati ya kusanyiko, katikati ya kundi lako, kwa ajili ya kuleta neno la uzima. Pia mafuta na upako, weza wako ukawe juu yake, akahudumie watu wako sawa sawa na mapenzi yako. Weza wako Bwana, Roho Mtakatifu usimpungukie, jaze nguvu na uweza kupitia jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana, azidi kuwainua. Tulikuwa tuna siku nne za kongamano, mmetupokea vizuri, mmetutunza vizuri. Mungu wa mbinguni awabariki. Nia yetu ni moja tu, kujenga ufalme wa Kristo. Haleluya. Na Mungu amekuokoa kwa nia hii moja, umwabudu, umsifu, umtumikie na ujenge ufalme wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Saa 7 kamili niwe nimemaliza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ninatamani mwakani tunapokuja hapa, haya mabati haya meusi tusiyakute. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ikiwezekana yakae pembeni, afu hapa chini iwekwe sakafu, litengenezwe hekalu zuri la Bwana la kumsifu Bwana. Sema amina sana. Haleluya. Kwa sababu mtu wa Mungu mahala anapokanyaga lazima zibaki baraka za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Haleluya. Nimesemaje? Natamani mwakani nikija, haleluya, jinsi nilivyowakuta hivi nisiwakute mkiwa hivi. Amen. Kama Bwana ikimpendeza, nikute mna vyombo vizuri, nikute jengo hili limeboreshwa vizuri. Mwambie jirani yako inawezekana. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu ni tajiri. Unanielewa? Mungu wetu ni nani? Ni tajiri. Na sisi tulimfuata Yesu, hata kama tulikuwa tumelaniwa, ni wabarikiwa. Mwambie jirani yako wewe ni mbarikiwa. Baraka za Bwana ziko hapa. Haleluya. Nataka leo nibariki watu wachache wa mahala hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mwambie jirani yako ndio hivi tumeanza. Uko tayari kupokea baraka kwa moyo mmoja? Haleluya. Baraka zina gharama, lakini nataka nikwambie usiogope. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie tena usiogope. Jiandae kupokea baraka za Bwana. Haleluya. Mchungaji, niletee watu wazito ambao wako nje waje hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Waje hapa. Tunataka tufanye nini? Tuwabariki. Tubadilishe mazingira. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tubadilishe nini? Mazingira. Muulize jirani yako mahala unapokaa na kwenye hekalu la Bwana pako sawa? Panalingana? Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Hapako sawa na wala hapalingani. Nataka nikwambie usiogope. Haleluya. Usifanye nini? Usiogope. Lazima baraka tuanzie sisi wa hapa, tupokee baraka, na ambao wanatufuatilia Promover TV na wenyewe watashiriki baraka za mahala hapa. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Taliombea hili kanisa baraka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na wewe ambao utafanya kitu juu ya madhabahu hii, Mungu hatakupungukia, atakubariki. Haleluya. Kwa wale ambao wamehudhuria semina siku ya leo, kwa majina naitwa Mchungaji Paulo Doringi Wilson. Nimetokea Kahama kwenye kanisa la Hofan. Pamoja na wale ambao wananifuatilia Promover TV, inawezekana ndio mara yako ya kwanza kuniona Promover TV.
Nadhani nimeshajitambulisha jina, ninaitwa Paulo Wilson, lakini jina la Injili ukipenda unaweza kuniita Mashine ya Yesu. Kwa hiyo tunapenda leo tuko hapa Musoma, Tarime, Nyamongo, kijiji kinaitwa Nyabichune. Kwa hiyo niko pamoja na timu ya Promover TV ambayo imefanyika baraka katika ufalme wa Mungu. Tunaamini wewe ambao unatufuatilia Promover TV unaweza ukafanya jambo. Kwa hiyo na niko hapa pamoja na kanisa la wenyeji. Kwa hiyo nitaanza na kanisa la wenyeji, lakini na wewe pia ambao unatufuatilia naamini kuna jambo utalifanya. Kama mnavyoliona hili kanisa juu amepaua mabati makuukuu ambayo yameisha tumika. Pembeni hawajaweka mabati, chini hawajapiga sakafu. Kwa hiyo kama mnavyojua Mungu wetu ni tajiri, na wewe ambao Mungu amekubariki unaweza ukafanya jambo. Mara nyingi kanisa huwa mwanzo ni mgumu, lakini naamini Mungu atakutumia. Siku moja nikasema, nikamshukuru Mungu, nikasema kwamba kuna wengine Mungu anawainua kwa kusudi. Anawainua kwa kusudi ili waweze kusapoti ufalme wa Mungu. Kwa na wewe unayonisikia, inawezekana Mungu amekuinua kwa kusudi ufanyike baraka katika madhabahu hii. Kwa hiyo mimi na timu ya Promover TV tuko hapa, tumefanyika baraka kukanyaga hapa. Tunaamini ujio wetu wa kukanyaga hapa ndio baraka za kanisa hili. Lakini na wewe pia ambaye unanisikiliza na kunifuatilia, naamini utafanyika baraka kwa hili kanisa. Ninaweza nikataja namba yangu ya simu, ukitaka kutoa sadaka nitaiwakilisha huku. Namba yangu ya simu ni 0764 48 70 28. 0764 48 70 28. Najua wataikuwekea na hapo utaiona. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, haleluya, Bwana Yesu apewe sana. Wewe ambao unaenda kutufuatilia hapa, viongozi wa kanisa mara hapa kuna ahadi wataitoa naamini wataitimiza, lakini pia nitaomba baraka juu ya viongozi wa kanisa mara hapa pamoja na washirika kwa ujumla. Tunataka tununue bando mbili mpya za bati. Bando mbili mpya za bati. Bando moja ina thamani ya shilingi ngapi? Yako 20. Bando moja ni mabati 20. 400,000. Kwa hiyo bando moja lina thamani ya 400,000, bando mbili ni thamani ya 800,000. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuomba Mungu. Tunatamani kanisa hili tunaporudi tukute mabadiliko yametokea, lakini vyombo hawana. Vyombo hivi tumekodi. Vyombo tumekodi, midi kubwa duka ina 1,200,000 na mixer mpya huwa ina 500,000 kama ni 50,000 au 600,000. Kwa hiyo ndio maana Mungu ametuokoa ili tuweze kumtumikia na tuliheshimishe jina la Mungu wetu aliye hai. Kwa hiyo nitaenda kumwomba Mungu. Baada ya hapo nitapita kiongozi kwa kiongozi, ataahidi hela yake na atakuwa mwaminifu, lakini naamini Mungu atawabariki. Na wewe ambao unatufuatia Promover TV, ukishiriki baraka hizi Mungu atakubariki, maana naona Mungu akiwatendea watu makuu ambao walimgusa yeye. Na wewe mguse Mungu, atakutendea mambo makubwa. Baba Mungu mtakatifu, Mungu uliye juu, uliumba mbingu na nchi, nakushukuru Bwana, umenipa neema na umenipa kibali cha kukanyaga hapa pamoja na timu ya Promover TV. Tunajua Bwana tumekanyaga hapa ni ujio wa baraka zako. Mungu, ninaomba juu ya jengo hili, ninatamka mabadiliko kama mtumishi wako Jehova Shalom, maana mahala hapa ni mahala pa kukuabudu wewe. Ninaomba ambaye anatufuatilia kwa njia ya online, Mungu wako mtakatifu akaseme na yeye. Lakini pia ninaomba kwa kanisa la wenyeji wa mahala hapa, Roho Mtakatifu akazungumze na kila mmoja. Bwana, ninakushukuru kwa zoezi hili.
Tunaamini liko jambo utaendelea kulifanya litafanyika katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Tunaamini Bwana, baada ya kutoka hapa yako mambo makubwa yatafanyika ndani ya nyumba hii, Jehova Shalom. Mungu ninakushukuru hata kwa Promover TV, naiombea Bwana wabariki wote, wakina Jacktan, wakina Yoshua, wakina Devi, wote Bwana na ambao hata sijui majina yao, Mungu kawabariki. Lakini naiombea Promover TV, Mungu kazidi kuipa neema, ukazidi kuipa kibali, watu wanaozidi kuifuatilia ukazidi kuwaponya na kuwaokoa na kuwafungua. Maana TV hii imekuwa sehemu ya kutangaza habari za ufalme wa Mungu. Nami Mungu ninakushukuru kwa kuwa utazidi kuinua Promover TV, itazidi kuongezeka, kukua na kuongezeka, na ambao wanajitoa wanaenda vijijini, pengine Bwana wanaenda kwa mateso, Mungu naomba na wao ukawakumbuke, ukawabariki, ukafungue malango yao ya uchumi, ukawakutanishe pamoja na wakuu, wakazione baraka zako, wala wasije wakajuta kukutumikia wewe. Mungu ninakushukuru kwa kutazidi kuachilia baraka kwa kila mmoja. Naomba nikiamini wote tuseme amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimekupigia mahesabu inakimbilia karibia milioni 2. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa inabidi Roho wa Mungu sasa aanze kusema na wewe. Haleluya. Aanze kusema na wewe. Mimi kama mimi sijalizika kuabudia kwenye hili kanisa la namna hii. Mungu wetu ni tajiri. Muulize jina lako, umelizika? Haleluya. Muulize tena, umelizika? Anasemaje? Amesema ndio. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi kama mimi sijalizika. Haleluya, kanisa la Kristo. Natamani tumtumikie Mungu katika viwango vikubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuanze na mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa, una support shilingi ngapi? Haleluya. Simama useme utasapoti shilingi ngapi? Hii ndo kanisa la wenyeji, inabidi tuanze wenyeji. Kama nilivyosema, kuna watu ambao wanatufuatilia na wenyewe najua Mungu atawagusa. Bwana Yesu asifiwe. Nimetamka, mimi natamani, mimi huwa na wivu wa Bwana. Haleluya. Na wivu wa nani? Wa Bwana. Nataka kumtumikia Mungu katika viwango vikubwa. Haleluya. Sio vidogo. Iko wapi mic? Mzee wa kanisa atamke. Mpe mic hapo. Anatufungulia mzee wa kanisa. Haleluya. Pigie Yesu makofi na vigelegele kwa ajili yake.
Yes, yes, yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi sababu nilikuwa nimekwisha ahidi kwamba nitaleta mawe tripu 2.
Okay.
Pia nitasapoti kwa 100,000.
Haleluya. Yaani lazima nikuombee Mungu azidi kukuinua zaidi. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Kuna sadaka ambayo nazungumza, lazima nitamke Mungu aendelee kumuinua zaidi na zaidi. Amesema atasapoti 100,000. Bwana Yesu apewe sifa sana. 100,000. Ni kweli mchungaji anaambia mna ujenzi wa kanisa la kudumu, lakini kama nimemshauri kanisa la kudumu linakimbilia karibia milioni 50. Unaona? Kwa hiyo umo katikati huu mvua mtarowana sana, pembeni mnakuwa mna blue na pressure. Kwa bora tukatengeneza hema la muda ambao lina ubora, huku mkiendelea kujenga lingine taratibu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kulingana na uchumi tulionao, kujenga kanisa la milioni 50 au 40 au 30 ni changamoto, lakini ni rahisi kujenga la kudumu, la emergency nzuri lenye ubora wake, huku mkiendelea na ujenzi wenu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu hapa mvua zikinyesha, zikija zile za upepo ni changamoto. Unatoka umekuja umevaa suti kama hapo mzee wa kanisa, unatoka maru umerowana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini pia tukipata vyombo, haleluya, kuna washirika ambao watakuja kujiunga. Mtawaona kabisa wamekuja kujiunga. Mchungaji wenu ana neema kubwa sana. Haleluya. Hatua hii mlionayo na vyombo hamna, mkipata vyombo na kanisa likaa katika ubora, washirika mimi naamini wataongezeka. Sema amina. Mzee wa kanisa, Mungu wa mbinguni akubariki. Aibariki biashara yako. Wachawi wote wanaoenda biashara yako, Mungu awakemee na awapige. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Tunakuja kwa katibu hapo. Haleluya. Hii ndio kamati ya mchungaji. Karibu katibu. Tuko kwenye bando. Lakini uko mle mle. Lakini we mfuko mmoja wa simenti una biashara? Ni vidogo. Haya, mfuko mmoja wa simenti, mpigie Yesu makofi na vigelegele. Timu nyingine iko wapi ya viongozi? Wako nje. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiza niwaambie kitu. Mimi ni mchungaji ambaye natumiwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hapa ujue Mungu yuko hapa na malaika wako hapa. Usilete mchezo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna sehemu moja nilienda kuhubiri wakaleta mchezo. Sindikiza ndio analeta 2000. Yule jamaa alipigwa fimbo 400,000 yani zilipuputika. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Si tunakuja ili mbarikiwe, sio mlaaniwe. Sema amina. Sema amina. Mimi hapa na shuhuda za watu ambao wamebarikiwa kupitia mimi na ambao wamepigwa viboko. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kipindi nataka kuhamia, na kwanza sehemu nilipokuwa nafanyia huduma, kuna mtu alituhamisha. Sisi tulikuwa tunalipia laki ngapi? Tulikuwa tunalipia 40,000 kwa mwezi, akaja akatoa 3,500,000 bila kuongea na sisi. Ila mimi sijaomba chochote, nikatoka moyo uko safi. Haleluya. Baada ya kutoa pale akaugua, akaenda hospitalini wakamkimbiza mpaka leo alishafariki na mashine ilishafungwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa mara nyingi unakuta kuna watu ambao wanakuwa na hela wanazitumia vibaya. Sasa hii kazi unapoona mchungaji nasimama kwa niaba ya Mungu. Kwa hiyo mimi hata nisipoomba ila malaika wapo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Tunatamani ili kanisa napotoka hapa nisikie matendo makuu ambayo Bwana amewatendea. Haleluya. Nisikie ushuhuda mzuri kwamba baada ya kuombea fulani ameinuliwa, fulani imekuwa hivi. Sema amina.
Amina, amina, amina.
Haleluya. Kwa lazima na wewe ushiriki baraka.
Amina.
Ngoja sasa bwana harusi tunakupa pole. Haleluya. Ila hongera sana. Bwana, inajua na majukumu, lakini hili lenyewe ni nini? Ni jukumu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Si wenyewe wengine Mwanza, wengine Kahama, na sisi tumejitoa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
We bwana harusi hapo unajitungua kwa shilingi ngapi? Una ahadi tu. Tunataka tubadilishe mazingira yetu. Amina, atatoa 50,000. Pigia Yesu makofi na vigelegele.
Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
50,000. Haleluya. Yaani wote lazima niwaombee, tamke neno la baraka.
Amina. Amina.
Tunakuja kwa mama yetu hapo, mzee wa kanisa. Mama, tuko kwenye sakata la ujenzi. Nimeona ili kanisa sio viwango vyenu. Sawa? Nataka viwango vyenu. Natoa shilingi ngapi mama? Unaahidi tu, sio lazima iwe keshi. Unatoa mifuko ya simenti miwili. Mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Amina, amina.
Tuna mama yetu mzuri hapo, ni bibi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ndio bibi wa hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mama ambaye anampenda Bwana. Haleluya. Haleluya. Haleluya, kanisa la Kristo. Ni mama anayempenda nani? Bwana. Eti mama, wewe unajitungua kwa shilingi ngapi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa? Tunataka hema zuri la ramda hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Ana Joseph, ni mhasibu katika kanisa hili. Najitoa kwa mifuko miwili ya simenti.
Anatoa mifuko miwili ya simenti. Watu wa hapa wana hasira na vumbi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ndio maana ni simenti simenti.
Amina.
Vumbi imewachosha. Sema amina. He, mama yetu hapo. Awe ni mgeni. Amina.
Atachangia 20,000 pamoja na ugeni wake. Haleluya. Mara nyingi makanisa yanajengwa na watu wa pembeni. Nyinyi hapa si mnaimba mbwe, subiri Mungu akifanya muujiza utashangaa. Mtu mmoja anajitungua hata bando moja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Peke yake. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amina.
Kanisa wale linajengwa na watu wa nje. Haleluya. Sema amina. Tunamuha, mimi ni muhangaza wangala. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Na anampenda nani? Bwana. Haleluya. Ingawa ni mgeni lakini naona anampenda Bwana. Na yaweke alama. Karibu baba, mpe mimi na mimi nataka alama. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nashindwa kwamba nitamke nini kutokana na kule chini tunajenga na sisi. Alafu vile vile mwezi huu wa 8 na mimi ndo nasimamia harusi ya mtoto wangu.
Amina sana.
Lakini zote ni baraka za Mungu.
Amen.
Siwezi nikaahidi.
Amen.
Lakini niko na mchungaji huyu hapa.
Amen.
Chochote nitakachokuwa nimejaliwa na Mungu, nitamkabidhi mchungaji huyu.
Amina.
Mbarikiwe sana.
Amina. Mungu akubariki kweli, ana majukumu makubwa. Haleluya. Haleluya, kanisa la Kristo. Kinyang'anyiro kitu kipelekee kwa nani? Tembeza mic hiyo pale nyuma. Nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kwa jina naitwa Grace Mwita Chacha, nimeokoka lakini nitatoa mfuko wa sementi mmoja.
Atatoa mfuko wa sementi mmoja. Kwa namna hii vumbi mwakani kija sikuti pastor. Haleluya. Endelea hapa waweke kwenye maombi na mbona tufuatilia Promover endelee kuombea hadi tubadilishe mazingira. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu binti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ana furaha sana. Haleluya. Usishangae akasema milioni 1. Sema amina. Sema dada, sema tupone. Tuokoe muda hapa. Hapa nimepewa lisali moja na hapa dakika zinaenda kuhesabiwa.
Nitatoa chochote Mungu atakachonijalia.
Amina, chochote Mungu atakachomjalia. Rudisha mic hapo. Hapo nyuma. Hauna. Niangalie hapa, hauna hela. Hauna kabisa. Haya, mpe wa pembeni yake hapo. Na yeye hana. Mabinti vipi? Mko mnaruka hapa sifa. Hamna binti ambaye ana hela inue mkono juu namna hii. Ni wanafunzi. Kwani si mna baba zenu wameokoka au hawajaokoka? Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Katibu, tumepata shilingi ngapi hapo jumla ahadi? Muda kumbe bado nao mzuri, dakika 40. Kwa mimi nitahubiri hata dakika 20 zitanitosha. Njoni wote mlioahidi niombe baraka. Karibuni, mimi huwa ni mwanajeshi, naenda na muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Rahabu Mniko, ni katibu wa vijana. Mimi na IDF 5 kwa sababu sina biashara yote ninayofanya.
Pamoja na vijana wako wote mtoe 10,000. Mkabane, sawa? Amen.
Kwa Majina naitwa Zuena Michael, mimi nitaahidi 5,000.
5,000, mpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Mikael Chacha, ni mhazini wa vijana na ahidi 5,000.
Pigie makofi. Kila mtu anatoa ya kwake. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Abigail Paulo, nitatoa 20,000.
Natoa 20,000, mpigie Yesu makofi. Sogeni hapa mbele ni watamkie neno la baraka. Hiyo ni Amen.
Bwana asifiwe.
Kwa natamka nyie mnakuja.
Naahidi 2,000.
Amina, mpigie makofi, jipangeni hapa mstari hivi. Mchungaji, tutamke baraka juu ya kanisa la mahala pamoja. Kuna wengine wametoa, sio kwamba wana vingi, lakini ni upendo ambao wameuonesha kwa Kristo. Tuwatamkie neno la baraka. Mungu abariki biashara zao, abariki uchumi wao, azidi kuwainua. Nifuatisheni maneno, sema: E Mungu, nimekutolea sadaka kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. E Bwana, naomba unionekanie, naomba unibariki, naomba ufanye muujiza kwenye maisha yangu, malango yangu ya uchumi
Naomba unionekanie, naomba unibariki,
Malango yangu ya uchumi naomba ukayafungue.
naomba ukayafungue. Ninatangaza kutawala na kumiliki kila mahali napofanyia biashara, napofanyia kazi, nitakuwa na kibali kuliko wao.
Ninatangaza kutawala na kumiliki kila mahali napofanyia biashara, napofanyia kazi, nitakuwa na kibali kuliko wao.
Naomba Mungu unibariki, unibariki, ukaonekane kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, onekana e Bwana.
Naomba Mungu unibariki, unibariki, ukaonekane kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, onekana e Bwana.
Haya, tamka maneno machache ukiwa hapo na mimi huku nikiwa nikiomba na mchungaji akiomba. Tamka vile ambavyo unataka Bwana akutendee.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninaleta watumishi wako mbele zako, ninaleta mbele zako watumishi wako.
Tamka vile ambavyo unataka kuwa. Tamka vile ambavyo unataka Bwana akutendee. Tamka mahitaji yale ambayo unataka Bwana akufanyie. Najua Mungu ni mwaminifu na yeye atakutendea.
Mungu, ukatende juu ya watoto wako, ukabariki watoto wako hawa, ninawaleta mbele zako Bwana.
Baba mtakatifu, Mungu uliumba mbingu na nchi, tazama Bwana, nimekanyaga kwenye hii madhabahu. Mungu, tunatamka, ninatamka baraka juu yao.
Mungu, ukabariki kazi zao, bariki biashara zao, bariki kazi zao, baraka juu ya maisha yao, baraka juu ya uzao wao, baraka Bwana, baraka Yesu Kristo, ukafungue neema na baraka zako zikawe juu yao.
Angalia wafanya biashara ambao wanafanya biashara, ambao wanafanya kazi za mikono. Mungu, natamka baraka juu yao, malango yao ya uchumi Bwana naomba ukayafungue sawa sawa na neno lako Bwana, ukaachilie baraka wala usiwapungukie katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ukatende, wako na hasira kwa ajili ya kazi yako. Baba, ukatende Yesu, Yesu ukaonekane Mwokozi kwa jina la Yesu Kristo.
Mungu, natamka wakaishi, natamka wakapate kibali.
Bwana, ukaonekane katika jina la Yesu.
Bwana, kila aliyekutolea haujamuacha wala hujampungukia, nami naamini Bwana hautawapungukia.
Bwana, ukatende Mwokozi, ukaonekane Mungu wetu wa uzima, ukaonekane Bwana, ukaonekane Mungu, ukatende Yesu.
Mbingu zikafunguke. Naomba juu ya mzee wa kanisa, mbingu zikafunguke. Naomba juu ya viongozi wetu wa kanisa, Mungu, mbingu zikafunguke.
Onekana Bwana juu ya watoto wako, onekana juu ya kila mmoja mmoja, baraka zako Bwana, ukabariki, bariki kila mmoja mmoja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Naomba juu ya wafanyabiashara, mbingu zikafunguke. Bwana, wasijute kukutolea wewe. Neema ya baraka Bwana ikambatane pamoja nao, malango ya mbinguni yakafunguke.
Baba, ninakuita Mwokozi, asante Mwokozi kwa ajili ya uweza.
Kemea roho za chuma ulete, kemea roho za magonjwa, kemea roho za kuibiwa, kemea roho za laana katika jina la Yesu Kristo.
Baba, navunja roho za magonjwa, navunja roho za magonjwa, roho za laana, roho za mikosi kwa jina la Yesu Kristo.
Ninatamka baraka juu ya uchumi wao, juu ya biashara zao.
Ninaharibu kila ngome zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Najua Bwana utawabariki na kuwainua katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
Baba, tunaita neema yako, tunaita uweza wako Yesu. Amin. Amina.
Amina. Mungu akubariki. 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 Haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Naamini mwakani ninapokuja hapa, haleluya, takuta mabadiliko. Sema amen. Na ambao wanatufuatilia online watayaona mabadiliko hayo. Sema amina. Wangapi wanaamini Mungu anaweza kafanya mambo makubwa? Wangapi wanaamini Mungu anaweza kafanya mambo makubwa? Pigia Yesu makofi na vigelegele. Leo tutakuwa tunasoma ambayo inasema kutembea na uso wa Mungu. Haleluya. Kutembea na uso wa nani? Wa Mungu.
Wale ambao wanaandika andika kutembea na uso wa Mungu. Tamani kila mara unapoenda utembee na uso wa Bwana. Unapoona maadui usitake kupigana nao wewe. Tamani Bwana apigane na maadui zako. Sema amina. Kitabu kile cha Kutoka ile sura ya 40 mstari wa 34 hadi 38. Tumoja tusomee. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa nahubiri dakika 20 kufika saa 7 kamili na waachia. Haleluya. Mtu mmoja mwenye saa utakuwa unaangalia ikifika 7 kamili unanyosha mkono. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mtu mmoja afungue kitabu cha Kutoka. Nani ambaye amefika? Sura ya 40 mstari wa 34 hadi 38. Nani atusomee? Neno la Bwana linasema Kutoka sura ya 40 mstari ule wa 34 nitaenda kusoma. Biblia inasema ndipo lile wingu likafunika hema ya kukutania, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani, wala Musa hakuweza kuliangalia hema la kukutania, kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote. Bali kama lile wingu halikuinuliwa, wakati ule hawakusafiri, hata siku ile lilipoinuliwa tena. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao. Baba Mtakatifu, kalibariki neno lako. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hizi ni habari za Musa. Musa alitokewa na Bwana. Bwana alipomtokea Musa akamwambia, nataka nikutume kwa Farao, watoe watoto wangu kwenye utumwa, kwa sababu wakati ule alikuwa kwenye utumwa. Ndipo Musa akamwambia Bwana, ni kweli ninaenda kwa Farao, sitaki kwenda peke yangu, nataka kwenda pamoja na wewe. Akasema, wataniaminije kwamba wewe umenituma? Mungu akamwambia Musa, una nini mkononi mwako? Musa akasema, nina fimbo. Akamwambia ibwage chini. Musa ile fimbo alivyoitupa chini kageuka kuwa nyoka. Musa akakimbia. Bwana akamwambia, okota fimbo yako. Musa akamshika yule nyoka kwenye mkia, ikageuka kuwa fimbo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, kanisa la Kristo. Kuna mahali Musa akamwomba Mungu, tamani ukiwa ofisini, ukiwa kwenye biashara, nyewe wanafunzi ambao mnasoma kwa shuleni, kama endesha bodaboda kwa barabarani, mahala popote pale unapoenda, tamani kutembea na Bwana, usiende peke yako, maana Bwana atakapokutangulia mbele utakutana na nyoka wakali, utakutana na wachawi ofisini, utakutana na wachawi shuleni, kwa sababu umeenda pamoja na Bwana. Bwana atakupigania. Sema amina. Haleluya, haleluya. Ilifika hatua wana wa Israeli wingu likawa linawatangulia. Kabla hawajaenda wanamwomba Bwana, wanamwambia Bwana, tunaanza safari ya kuondoka mpaka wingu litokee. Likitokea wingu linawatangulia, kila wanapoenda liko mbele yao. Nataka nikwambie, Mungu tunayemtumikia, Mungu tunayemwabudu ni Mungu ambaye yuko hai, ni Mungu ambaye anasikia, ni Mungu ambaye anabariki, ni Mungu ambaye anainua. Sema amina. Tamani kwenda na Bwana, iwe ni kwenye biashara, iwe ni shuleni, iwe ni ofisini, mahala popote pale uwe na Bwana. Hata ili kanisa litamani kuwa pamoja na Bwana, hata kama kuna vita ambayo inatokea, hata kama kuna maadui ambao wanawainukia, msitake kukutana na nyie na maadui. Takeni Bwana akutane na Maadui zenu. Inawezekana wachawi wakawa wanakutesa, wakawa wanakufuatilia. Usitake wachawi wakutane na wewe, taka wachawi wakutane na Bwana ambaye unamtumikia, kwa sababu wakikutana na Bwana hao wachawi hawatabaki salama. Sema amen. Haleluya. Mungu wetu ana nguvu. Musa alipokuwa mlimani akamwomba Bwana. Musa alikuwa ni mtu ambaye anapenda maombi. Na wewe nataka nikwambie, kama unataka Mungu akuinue, usiwe ni mtu wa kawaida. Penda maombi, penda maombi. Haleluya, sema amina. Nampenda Yesu. Musa alipokaa mlimani siku 40, amekaa mlimani anazungumza na Bwana. Na wewe lazima uwe una muda wa kuzungumza na Bwana, uwe una muda wa kusema na Bwana, uwe na muda wa kumwomba Bwana. Ukiwa kwenye biashara, uwe na muda wa kuomba Bwana, uwe una muda wa kuombea watoto wako, uwe na muda wa kujiombea. Wanafunzi mnapoenda shuleni, muwe mna muda wa kumwomba Bwana mkiwa shuleni. Haleluya. Bwana Yesu apewe sana. Mnamwomba Bwana kwa sababu na shuleni kuna wanafunzi wengine ni wachawi. Unamwona ni mwanafunzi lakini ni mchawi, ana roho ya kichawi. Unapokuwa una akili nyingi, wale wachawi wanatafuta wale wanafunzi wenye akili ili wawaibie akili zao. Lakini ukiwa ni mwanafunzi ambaye unamwomba Bwana, hawatakuibia akili. Sema amina. Watakuroga, lakini uchawi wao hautafanya kazi, uchawi wao utashindwa. Haleluya. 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 Sasa nikwambie, shetani huwa anaona mbali sana. Haleluya. Shetani huwa anaona mbali. Lazima na wewe unapokuwa kwenye biashara uone mbali. Unapoona baraka za Bwana zimiminika kwenye biashara yako, usisahau kutoa sadaka kwenye madhabahu, kwa sababu madhabahu itakuwa inanena. Sikia, nataka nikwambie kuna mtu mmoja, haleluya, ninamsema kwa nia nzuri. Bwana Yesu apewe sana. Maana na yeye ameokoka. Haleluya. Huyu anaitwa Paulo Makonda. Alikuwa anatoa ushuhuda. Akasema, mimi ninapopokea mshahara ninamtolea Bwana. Na ninapomtolea Bwana, wewe unayekuja kushindana na mimi hautakuwa unashindana na mimi, utakuwa unashindana na Bwana. Haleluya. Kwa sababu anatoa kwa imani. Kwa na Bwana anaachilia kibali juu ya maisha yake. Mungu anampa utisho kila mara anapoenda, kwa sababu ameshatoa sadaka kwenye madhabahu. Ile sadaka inafanyika ulinzi. Unapoenda kumloga, haumlogi yeye, unamloga Bwana. Na kwa taifa yako walio wa Bwana hawarogwi wala hawarogeki. Sema amina. Haleluya. Leo ninakupa imani ya kuwashinda wachawi na kuwashinda waganga. Kama unaamini sema amen. Haleluya. Kwa sababu Mungu tunayemtumikia, tunayemhubiri, ana nguvu kuliko wachawi, ana nguvu kuliko waganga. Sema amen. Mimi siogopi mchawi wala mganga. Haleluya. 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 Sema amina. Siogopi kwa sababu niliye naye ni mkubwa kuliko mchawi, ni mkubwa kuliko mganga wa kienyeji. Unanielewa? Sijai mimi kupigia sauti mchawi wala mganga. Nampigia saluti Yesu Kristo aliye hai. Na wewe nakupa imani ambayo wachawi wapige saluti kwako na waganga wa kienyeji. Haleluya. Sema amen. Sema amen. Mungu wetu ana nguvu, Mungu wetu ana mamlaka, Mungu wetu ana uwezo, Mungu wetu ana power. Sema amina. Siku moja nimeenda kuhubiri mahala fulani. Kile kijiji kilikuwa kimejaa waganga. Mganga mmoja akahudhuria mkutano. Ninahubiri akanyosha kidole. Sasa sijajua yeye alikuwa na kusudi gani. Baadaye akakunja mkono akaondoka. Haleluya. Na mimi nilikuwa na habari mbaya kwa waganga na wachawi wa kijiji kile. Kile kijiji kilikuwa kina wachawi. Ukiingia mahala pale hadi nywele zinasisimka. Kuna kijiji unaweza ukaingia ukikanyaga unasema hakika hapa kuna wachawi, kwa sababu anga unaliona liko tofauti. Haleluya. Nikasema wachawi na waganga, nikasema kama mnajua kuloga mje mniloge mimi hapa. Bwana Yesu apewe sana. Haleluya. Haleluya. Na lengo kusema hivyo, najua hawawezi.
Hadi umloge kwanza Yesu niliye naye. Ukimweza Yesu utaniweza na mimi. Lakini kama Yesu usipomweza utachemka. Na ukiingia vibaya unaweza ukafa. Sema amina. Haleluya. Sikia nikwambie, imani tunatofautiana. Unanielewa? Na wito tunatofautiana. Kuna ambao wameitwa na Bwana kwa kazi maalum ya kuharibu kazi za wachawi na washirikina. Nami natamkia kijiji hiki nuru ya Kristo iwaangazie, waliotekwa watoke mateka, waliorogwa wafunguliwe. Sema amen. Watu ambao shetani amewakamata, watu waliokamatwa na uchawi, tunatangaza neema ya Bwana iwatembelee. Haleluya. Mimi sijai kuwapa wachawi utukufu, wala mganga wala mshirikina. Tukufu nampa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alimtangulia Musa pamoja na wana wa Israeli. Unapoona maneno tunasema ni kweli. Haleluya. Unajua kuna mwingine anasoma Biblia anasema kwamba injili imeletwa na wazungu. Sikia, nataka nikwambie, ni kweli wazungu walikuwa wa missionary walituletea injili, lakini unaposikia Biblia imeandikwa kabla ya wazungu kuzaliwa. Unanielewa? Na wazungu na wenyewe wamehubiriwa, wameshuhudiwa habari za Bwana, wakamwamini Kristo. Walipomwamini Kristo wakasema tunaenda Afrika kupeleka injili. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, kanisa la Kristo. Na mimi nimetoka kama nimeleta Musoma kuleta nini? Injili. Nimekuletea neno la Bwana. Kwa yale maana ya kusema kwamba sisi tulikuwa tunatumikia miungu. Najua kuna maneno mengi nakutana nayo. Sisi tulikuwa tunatumikia miungu. Dini zimeletwa. Hayo ni maneno yao yasikukatishe tamaa. Haleluya. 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 Mungu yupo. Tumeyaona matendo makuu ya Bwana, hata wewe pia umeyaona. Unapoomba Mungu anasikia maombi yako. Unapomlilia Mungu anasikia kilio chako. Kwa hiyo wale wanaokuja kuyumbisha imani yako haitakiwi wasikilize. Tumeyaona matendo makuu ya Bwana. Amen. Mimi nimeyaona. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 13 mstari wa 21 hadi 22. 13 21 22.
Tasoma Kutoka sura ya 13 mstari wa 21 hadi 22.
Ndio.
Bwana naye akawatangulia mchana ndani ya wingu
Bwana akawatangulia mchana ndani ya wingu
mfano wa nguzo, ili awaongoze njia,
mfano wa nguzo, ili waongoze njia.
na usiku ndani ya moto mfano wa nguzo,
Usiku ndani ya moto mfano wa nguzo,
ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku.
ili kuwapa nuru, wapate kusafiri mchana na usiku.
Ile nguzo ya wingu
Ile nguzo ya wingu
haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto
haikuondoka mchana, wala ile nguzo ya moto haikuondoka usiku,
haikuondoka usiku, mbele ya hao watu.
mbele ya hao watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, kanisa ya Kristo. Biblia inasema kwamba mchana ilikuwepo nguzo ya wingu, maana walikuwa wanaenda Kanani. Haleluya. Na Kanani hawajai kufika, hawapafahamu, hawapajui. Lakini Musa ameongea na Bwana, nataka niwapeleke kwenye nchi ya Kanani ambayo imejaa maziwa, imejaa asali. Nataka niwapeleke. Musa anaondoka kwa imani. Haleluya. Nataka nizungumzie kidogo imani. Nanielewa? Nini? Imani. Ukiamini kuna mambo makubwa ambayo Mungu atafanya kwenye maisha yako. Unanielewa? Mara nyingi imani ndio ambayo inaleta matokeo na mabadiliko. Ukiona mtu amefunguliwa, ameamini. Ukiona mtu amekuwa tajiri, ameamini. Anaanza kujitamkia kwanza, mimi sio masikini. Unanielewa? Mimi sio nini? Maskini. Anaanza kutamka, mimi nitanunua uwanja. Anatamka hapo na anaamini. Anasema mimi nitajenga nyumba ya milioni 20. Na anaposema sio kwamba ana fedha, hana fedha, lakini anasema kulingana na imani ulio nayo.
Walio wengi wamejenga kwa imani. Lakini kama hauna imani, ukawa unasema mimi nitakufa maskini, sina hela kununua uwanja, takufa sijajenga. Vile vile unavyojitamkia itakuwa kwa sababu wewe umeamini. Lakini hata kama una kitu, kaamini mimi ni tajiri, mimi nitafanya mambo makubwa. Na ni kweli kulingana umetamka na umeamini utafanya. Lakini ukijikatia tamaa ukasema mimi siwezi kufanya jambo lolote, kwa sababu umesema kwa kinywa chako, yale yale uliyosema itatokea hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi pale kanisani tumejenga kanisa la mabati. Haleluya. Mimi nikamwambia Bwana, najenga kanisa la mabati, sitaki kuona turubai hata moja. Haleluya. Tumeabudia nje kuanzia mwezi wa 6 hadi mwezi wa 10. Mchungaji mmoja akanitembelea, akanikuta na wakati mgumu kweli kweli. Tunaabudia nje. Nimezungushia miti kuzunguka. Nimesimika, lakini tunaabudia nje. Tunasubiri hadi muujiza wa Bwana. Hivyo kuja pale akasema mimi ninawahurumia. Maana tulikuwa tukikaa hivi jua lile la subiri na wapiga machoni. Tunaliangalia jua. Kaniambia mimi cha kuwashauri moja, mngechanga hata 10,000 mkanunua hata makavelo meusi. Si kanisani kwetu tumechangisha 10,000 tumenunua kavelo nyeusi. Lakini jambo la pili, msiliangalie jua. Mgeuke. Mgeuke, jua lile linawapiga mgongo. Sababu mimi nisema hapa ndipo kwenye madhabahu. Sasa mimi nahubiri madhabahuni, unapigwa jua. Kimoyomoyo mimi sikumjibu, nikamwambia sawa. Lakini kimoyomoyo nikasema 10,000 hata mimi ninayo. Sio ya kuchangisha. Lakini imani yangu hainitumi kujenga kanisa la maturubai. Hainitumi hivyo. Nikaomba kuanzia mwezi wa 6 hadi mwezi wa 10 namlilia Bwana. Baadaye mtafaka ananiambia andaa mkutano, ita Promover TV. Haleluya. Nikaandaa mkutano. Jacktan akawa amefika. Wakarekodi mkutano. Baadaye nikasema jamani, hapa tuna ujenzi wa kanisa. Baadaye nikarudi tena nikamwambia Mungu nataka niendelee maombi. Mbona nimehubiri hamna kitu kilichotokea. Niendelee maombi. Siku moja Jacktan akanipigia simu. Kaniambia mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, amina. Mungu amefanya chochote huko? Nikamwambia hapana. Kaniambia kuna mama mmoja amenipa sadaka yako, taikutumia. Yule mama akawa amepewa namba yangu ya simu, akajenga kanisa peke yake lenye thamani milioni 4. Bwana Yesu apewe sifa sana. Alivyo akaniambia, mchungaji, Mungu ameniambia nijenge kanisa. Haleluya. Roho Bwana ameniambia nijenge nini? Kanisa. Akajenga peke yake bila kuwa na maneno maneno hadi akamaliza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini Mungu anafanya hivyo kulingana na imani yangu. Nimeamini. Haleluya. Nimefanya nini? Nimeamini. Kwa Mungu anafanya muujiza kulingana na jinsi ulivyoamini. Haleluya. Ukiamini kwamba Mungu hawezi kubariki biashara yako, hatabariki kweli. Lakini ukiamini kwamba Mungu atakubariki, atakubariki. Ukiamini kwamba Mungu atakuinua, atakuinua. Ukiamini kwamba Mungu atafanya mambo makubwa kwenye maisha yako, atafanya. Na siku zote nasema Mungu anaweza akatumia hata mtu mmoja. Haleluya. Kuna watu wanampenda Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anaweza akatumia hata mtu mmoja akafanya mambo makubwa hadi watu wakabaki wanashangaa. Kwa kanisa lilivyojengwa, watu wakaanza kusema huyu mchungaji ni Freemason. Haleluya. Wanaposema maneno yao usihangaike nao. Mungu atakapokuinua kuna maneno wataanza kukuita. Watakwambia wewe ni mchawi au ni Freemason. Wewe usisikie maneno yao. Songa mbele. Haleluya. Maneno yao yanaweza kukukatisha tamaa. Mimi mara nyingi kelele za nje wasizisikilize.
Wanapiga kelele, mimi naendelea kumtumikia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, kanisa la Kristo. Faida ya kutembea na uso wa Mungu. Haleluya. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 26 mstari ule wa 20. Sura ya 26 mstari wa 20.
Biblia inasema Samueli wa kwanza sura 26 mstari wa 20.
Ndiyo.
Basi sasa isianguke damu yangu chini mbali na uso wa Bwana.
Isianguke damu yangu chini mbali na uso wa Bwana.
Bwana, maana mfalme wa Israeli ametoka ili kutafuta uhai wangu,
Mfalme wa Israeli ametoka ili kutafuta uhai wangu,
kama vile mtu awindavyo kwale mlimani.
kama vile mtu awindavyo kwale mlimani. Haleluya. Huyu ni Daudi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu alivyompa Daudi kibali. Sikia nikwambie, mara nyingi tunaomba Mungu, naomba uniinue niwe tajiri. Haleluya. Kadiri unavyoomba Mungu akuinue, na maadui ndivyo wanavyoinuka kukufuatilia. Kadiri unavyoomba baraka na Mungu akaziachilia baraka, ndivyo wachawi wanaanza kukufuatilia. Imekwaje kwaje huyu amefanikiwa? Imekwaje kwaje huyu ana akili nyingi sana shuleni? Haleluya. Haleluya. Imekwaje kwaje huyu kwenye biashara yake wateja wanapishana? Kwa Mungu alivyomuinua Daudi, Sauli akasema sikubali hadi nimpige Daudi nimuue. Lakini Daudi alikuwa ni mtu ambaye anampenda Bwana, amemtanguliza Mungu mbele na ameinuliwa na Bwana. Unanielewa? Lakini Sauli anaanza kumuinda. Na uwe Mungu akikuinua, kuna watu wataanza kukuinda. Utashangaa watu na wasalimia hawaitikii. Pengine umepita kwa bahati mbaya hujawaona, wanaanza kukujadili, huyu na yeye tokea ameanza kuwa na vihela hela amebadilika, hatusalimii. Hata kama hujawasemesha, hujawakosea, maneno yanaanza kuibuka ibuka. Kwa hiyo dawa yao inabidi uwe karibu sana na Mungu, ili watakapoleta uchawi wao wasikuone wewe, wamuone Mungu unayemtumikia, wamuone Mungu unayemwabudu. Lakini ukikaa mbali na Bwana watakukaanga. Unanielewa? Watamaliza biashara yako. Jitahidi sana ukae karibu na Mungu. Unanielewa watu wa Mungu? Na mbona mnanifuatia Promover TV, mnanielewa? Mungu anapokuinua uwe karibu na uso wa nani? Wa Mungu, kwa sababu unapoinuliwa na maadui lazima wainuliwe, waanze kukufuatilia. Imekuwaje kuwaje? Niwape ushuhuda. Mtoto mmoja alikuwa anasoma shule, alikuwa anakamata nafasi ya kwanza, ya pili, yuko sekondari, wakamloga akachanganyikiwa. Kwa ndio maana mzazi, kama mtoto wako ana akili anakamata namba ya kwanza, namba ya pili, huo ni mtaji. Lazima umbebe kwenye maombi, lakini umsimamie, aisimamie imani, uhakikisha anasali, uhakikisha anaomba, kwa sababu kuna watu shuleni hawana akili, wanataka akili zake ili waweze kuzitumia. Maana atakapochanganyikiwa akili yake inachukuliwa na mchawi fulani hivi, anaanza kutumia akili yake. Ndio maana unashangaa kuna baadhi, unashangaa mwanafunzi alikuwa anakuwa wa mwisho, baadaye unashangaa matokeo yamebadilika, yule wa kwanza anakuwa wa mwisho, yule wa mwisho anakuwa wa kwanza. Kwa nini? Akili yake imeibiwa. Unanielewa? Akili yake imeibiwa. Kuna watu wameibiwa akili, kuna watu wameibiwa nyota. Ulikuwa ni mfanyabiashara, nyota yako ilikuwa inang'aa, lakini unashangaa ulipokutana na mtu fulani, mlivyoshikana mkono, Mambo yakabadilika, unaanza kupigwa dolo, kibali kikaondoka. Jua kuna mchawi mmoja umekutana naye, kama sio mchawi ni mshirikina umekutana naye, amechukua nyota yako. Kwa lazima unapoona Mungu anakuinua, lazima uweke ulinzi kwenye biashara yako, na ulinzi wako ni madhabahu. Haleluya. Usimwache Bwana, usiache kutoa zaka, usiache kusapoti huduma. Sema amina. Haleluya. Kwa sababu unaposapoti huduma, maana yake umekuwa nguzo ya kanisa. Macho ya Bwana yatakutazama kila mara unapoenda. Atakayekugusa wewe amemgusa Bwana. Sema amen. Atakayekuroga wewe amemroga Bwana. Bahati nzuri Mungu wetu harogeki. Unanielewa? Hafanyi nini? Harogeki. Wakikugusa wewe wamemgusa Bwana. Wakikuroga wewe wamemroga Bwana. Sasa ili wamguse Bwana, wamroge Bwana, lazima uwe ni mtu wa maombi. Umpende Mungu, upende ibada. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wachawi wanaomba mashetani. Anaenda chooni na kazi siku tatu yuko uchi, anaomba. Afu wewe mlokole, wakitangaza maombi unasema, kama ni mama anasema nanyonyesha, mwingine nitakonda. Unakuna sababu nyingi. Mwenzio mchana anakaa chooni siku tatu yuko uchi, anamuomba shetani. Haleluya. Afu hauna maombi, niambie itakuwaje? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lazima na wewe uwe mwaminifu kwa Mungu wako. Kama wao walivyo waaminifu kwa mashetani, wewe uwe zaidi. Yeye akiomba siku tatu, omba wiki. Akiomba wiki, omba wiki mbili. Akiomba mwezi, omba miezi miwili. Haleluya. Lazima ushindane nao kwa maombi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, kanisa la Kristo. Kulingana na muda wetu, simama mahala ulipo. Sema, e Mungu, ninakushukuru kwa somo la leo ambalo linasema kutembea na uso wa Mungu. E Bwana, inawezekana kuna mahali nimekamatwa mimi bila kujua. Inawezekana nyota yangu imeibiwa mimi bila kujua. E Mungu, ninarudisha nyota yangu kwa jina la Yesu. Kila nilichoibiwa ninakirudisha kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana Bwana umepanga niwe tajiri, lakini inawezekana kuna mtu ambaye ananizuia ili nisiinuke. Kwa jina la Yesu, kama kuna mtu ananizuia nisiinuke, namshusha chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walionikamata waniachie kwa jina la Yesu. Ninaangusha kila ngome za kichawi, ninaangusha kila ngome za kipepo kwa jina la Yesu Kristo. Haya, omba, kila mmoja aombe. Omba, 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 omba. Rejesha kila ulichoibiwa. Rejesha kila ulichoibiwa. Hata ambao unatufuatilia online, rejesha kila ulichoibiwa. Inawezekana wewe umeibiwa, wamekuibia nyota, wameiba kibali. Yandarabashaka yondorobo riposika yantarapashaka. Ninarejesha kwa jina la Yesu kile ambacho adui ameiba. Ninarejesha kwa jina la Yesu kile kibali ambacho adui ameiba. Ninarejesha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninarejesha kwa jina la Yesu ile nyota uliyoibiwa, kile kibali ulichoibiwa, ninarejesha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana wapo watu ambao wanatembea nyota za watu kwa njia ya uchawi. Ninarejesha kwa jina la Yesu. Kama Mungu ulivyoenda na Musa, ulivyoenda na wana wa Israeli jangwani, ukawatangulia kwa nguzo ya wingu, ukawatangulia kwa nguzo ya moto. Na mimi Bwana naombea kanisa la mara pamoja, ninaombea wanaotufuatia online, hata na mimi Bwana ninajiombea, ninaomba Mungu watangulie kwa nguzo za moto, watangulie kwenye biashara, wakiwa maofisini, wakiwa kazini, wakiwa shuleni, wakiwa kwenye biashara, wakiwa kwenye ibada. Mungu naomba kila moja kamtangulie kwa jina la Yesu Kristo. Ninaangusha kila ngome za mashetani, wale wachawi wanaoiba nyota, wanaoiba kibali, wanaotembelea nyota za watu kwa njia ya uchawi, ninasema kwa Jina Yesu. Kama neno la Bwana linavyosema, hapana uchawi juu ya nyumba ya Israeli, hapana uchawi juu ya wana wa Mungu. Nami naharibu kila uchawi uliosimama katika ulimwengu wa roho. Kama kuna uchawi uliosimama, ninaangusha kwa jina la Yesu. Ninaomba kibali e Bwana, ninaomba kibali e Bwana, achilia kibali. Naomba hata Promover TV kaipe kibali. Kama kuna uchawi unaosimama kwa njia online, tunaharibu kwa jina la Yesu, tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana ukaachilie kibali, achilia ile neema ya kibali, achilia ile neema ya mamlaka. Ninaomba neema ya kibali kwa ajili ya ulimwengu wa roho, waliokamata nyota yako, waliokamata kibali chako, ninasema waachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Waliokamata anga hili kwa ajili ya ulimwengu wa roho, kwa njia ya uchawi, nasema waachie, nasema waachie kwa jina la Yesu Kristo. Wanazareti hai, wewe ni Mungu leo Bwana, ninarejesha kibali kila adui alichoiba, adui alichokamata, adui alichoshikilia, ninarejesha, ninarejesha kibali chako kilichoibiwa, kibali chako kilichokamatwa, nyota yako iliyoibiwa, ninasema urejeshewe, ninasema urejeshewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaangusha kila ngome, ninaangusha kila madhabahu, ninaangusha kila falme, ninaangusha kila kuta, naangusha kila uchawi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto lao. Kila mahala walipokukamata, kila mahala walipokushikilia, kila mahala walipokuteka, ninasema wakuachilie, ninasema wakuachilie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana mabwana, Bwana miungu wa miungu, Alfa na Omega, niko ambaye uko mwanzo na mwisho. Liinua jina lako, litukuza jina lako. Simama kwenye madhabahu hii. Kuna watu wanaonifuatilia online Promover TV, wengine ni wagonjwa, wengine wamefungwa, wametekwa na uchawi. Ninaomba nuru ya Bwana ikuangaze hapo ulipo. Nuru ya Bwana ikuguse, nuru ya Bwana ikuguse, nuru ya Bwana ikufungue, nuru ya Bwana ikuangazie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya kufunguliwa, neema ya uponyaji, neema ya uponyaji ikutokee sasa, ikutembelee sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu uliye juu, uliyeumba mbingu na nchi, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uwezo. Tazama Bwana, niko mahala hapa kwenye madhabahu ya Bwana, ninaomba uachilie neema ya ajabu, yale mambo ambayo adui ameiba, yale mambo ambayo adui amekamata, yale mambo yaliyoshikiliwa, yale mambo yaliyotekwa kwenye ulimwengu wa roho. Ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, kila kilichoibiwa kikarejee, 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 kilichokamatwa kikarejee, ngome zote, madhabahu, kota zote zikaanguke. Yanarabashakayondoroboshi. Kama uko mahali hapa unaona kuna vitu vimepungua kwenye maisha yako, unaweza ukasogea mahali hapa mbele nikakuombea. Unaona kuna vitu vimepungua, pengine umechoka, umekata tamaa, sogea hapa mbele niombe pamoja na wewe. Kama unaona kuna vitu vimepungua, aidha kwenye biashara au kwenye uchumi, unaona kuna vitu vimepungua, pengine umekata tamaa, sogea hapa mbele niombe pamoja na wewe. Wewe ni Mungu uliye hai, wewe ni Mungu uliye juu. Yandarabashakayondoroboshi. Bwana, angalia watu ambao wako hapa mbele. Unajua ni mahala gani wamepelea au ni vitu gani wamepungukiwa. Yamkini wengine unaweza kuwa wamepungukiwa kwenye biashara. Mungu, naomba utazame biashara zao. Mungu, naomba ukafanye muujiza katika maisha yao.
Nami naenda kutamka neno la ushindi juu ya biashara zao. Mungu, unajua mioyo yao. Unajua ni mara gani Bwana umepungukiwa. Unajua uhitaji Bwana walio nao. Unajua Jehova Shalom. Unajua mfalme wa falme. Unajua Bwana mabwana. Nyambo mko kuonyesha mkono kumbele. Semeni, e Mungu, tazama watumishi wako wamepita mbele, wanahitaji msaada, msaada wako wanahitaji, uwatetee, uwapiganie, uonekanie. Nasi tunatangaza maadui zao wakaanguke, wakaanguke. Kila nguvu inoshindana na wao tunatangaza ikashindwe kwa jina la Yesu. Kama kuna mchawi ambaye anawafuatilia, tunatangaza akashindwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa miujiza, Mungu wa miujiza, tenda muujiza, tenda muujiza kwenye maisha yao. Haya, kanisa zima tuombe, omba, omba, omba juu ya watu. Kwa kuomba, tamka neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo hai, wewe ni Mungu uliye juu, uliyeumba mbingu na nchi. Mungu uliye hai, ambao ni moto lao. Mungu unayetenda miujiza na maajabu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na iachilia neema ya Mungu juu ya maisha yako. Yale mambo yaliyofungwa yakafunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wanaoshindana wewe wakutane na Mungu. Natamka neema ya baraka. Malango yako ya uchumi ninayafungua kwa jina la Yesu na kutamkia neema yenye kibali katika jina la Yesu aliye hai. Tazama Bwana, simama pamoja na mtumishi wako. Baba, simama kwenye biashara, kwenye kazi zake. Naomba Bwana ukasimame. Inawezekana kuna mahala kwa akili zake imeshindikana, lakini Bwana amekushirikisha wewe. Ninaomba Mungu kamtendee. Kama kuna maadui ambao kwa kazini, natangaza wakaanguke. Kama kuna watu wamekamata nyota, wamekamata kibali chako, narejesha nyota yako, narejesha kibali chako kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna mahala umefungwa, leo unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatamka neema ya Mungu iwe juu yako. Natamka kibali juu ya kazi za mikono yako. Mungu akaachilie kibali. Ninarejesha kila kilichoibiwa na adui. Kila adui alichokiiba narejesha kwa jina la Yesu hai. Nasema upokee sasa na imani yako katika jina la Yesu Kristo hai. Ninatamka baraka za Bwana juu ya maisha yako. Inawezekana kuna mahali umeona kwa akili zako huwezi, lakini umehitaji msaada wa Mungu. Mungu akaonekane katika jina la Yesu hai. Mungu akakutendee. Mungu akutendee kwa jina la Yesu. Kila mahala ambapo umefungwa ukafunguliwe kwa jina la Yesu hai. Mungu akakutendee kila mahala ambapo umefungwa na tamko ukafunguliwe kwa jina la Yesu hai. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Pigia tena Yesu makofi na vigelegele. Pigia tena Yesu makofi na vigelegele. Nimekuwa mwaminifu kwenye muda. Haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Kuna watu Mungu aliwafungua, nitamani watoe ushuhuda, sema wako huko, wengine wanapika. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Maana ushuhuda huwa mara nyingi zinajenga watu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na zinaokoa watu pia. Haleluya, kanisa la Kristo. Kuna mtu ambaye ana ushuhuda hapa? Tumpe nafasi ashuhudie. Onilene uko anamuona. Haleluya. Hayupo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, kanisa la Kristo. Nadhani haleluya, kanisa la Kristo. Haleluya, kanisa la Kristo. Kuna watu Mungu aliwaponya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wangekuwepo nitamani wangeshuhudia, sema wengine wako nje. Haleluya. Haleluya.
Mjitahidi kuambia watu ambao wamefungwa leo. Leo ndio tunamaliza jioni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wengine wanaenda Mwanza, wengine Kahama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunawapenda, tunaamini yako mambo makubwa atalitenda hili kanisa Mungu wetu aliye hai. Lakini naamini hata wewe hii semina imekuwa ya baraka kwenye maisha yako. Yale ambayo nimekufundisha uyashike. Karibu mchungaji, nilikuwa nakusubiri wewe hapa. Piga Yesu makofi na vigelegele.
Amina, ubarikiwe. Mungu wetu akubariki mtumishi wa Mungu kwa ujio wako na watumishi kutoka Promover TV. Mungu wetu awabariki. Tunajua kazi yenu si bure, Mungu atawalipa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tunawapenda tena, tukiwaiteni naomba mje. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu watie nguvu na wainue. Lakini tunarudisha shukurani zetu za dhati, mimi mchungaji na baraza la kanisa na viongozi wote wa kanisa na washirika wote, kwamba Mungu wetu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatuna cha kuwalipa isipokuwa Mungu atawatendea matendo mema. Zaidi ya yote niseme Mungu wetu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Basi ni muda mzuri ambao tunao hapa mbele ya Mungu au mbele zetu. Tuna kipindi kingine kizuri kabisa ambacho tunakiendea. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ugeni, kijana wetu alioa. Sasa tunafanya mapokezi kwa ajili ya kumpokea bibi harusi ambaye ni mke wa kijana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikie makofi na vigelegele kwa ajili yake. Lakini Mungu wetu awabariki. Acha kwanza niahirishe kipindi kwa ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Ila sijakwambia uondoke, uendelee kukaa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie utaratibu unaofuata kwa ufupi, alafu tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Niombe. Baba, ninakushukuru Mungu wetu wa uzima kwa ajili ya watumishi wako hawa, kwa ajili ya ibada ya leo ambayo Mungu umemtumia mtumishi wako. Bwana Yesu, tunakuinua kwa ajili ya matendo yako makuu. Endelea kuponya na kuwalinda na kuwatakasa. Kanisa lako kaliinue, watoto wako waliolisikia neno lako kawabariki. Bwana, ninajua wewe ndiye Mungu. Kwa sasa tunaahirisha ibada hii kwa muda, lakini Bwana tutarejea tena mahala hapa kwa ajili ya kusudi lako Mungu. Tunakushukuru kwa kuwa utaendelea kutenda. Kupitia jina la Yesu Kristo, wote tuseme amina. Amina. Mungu wetu awabariki. Naomba ukae sasa kidogo, unaweza ukasalimia na mwenzako.